In other news, Kenya Agricultural and Livestock Research Organization has decried the continued counterfeiting of their seed products, leading to farmers acquiring fake seeds and ending up with poor or no harvest. KALRO Director of Crops, Dr. Lusike Wasilwa, has said that the counterfeiting of seeds is the leading contributor to poor harvest and low crop production by the farmers, thus leading to increased cost of living as food is imported from outside the country. Speaking while opening a Mkulima shop in Mwea, Kirinyaga County, Dr. Wasike said that they are opening 16 other shops across the country so as to ensure farmers get a chance of buying certified and quality seeds from the organization. Now, Dr. Wasike said that their new bean variety, Nyota, has also fallen in the hands of counterfeits who are branding their bags with KALRO and Nyota initials.
Tunataka kwa wakulima waingilie pia ukulima wa sunflower, sababu ni mojawapo ambazo rais aliongelea jana kuhusu mafuta ambayo inatumika nyumbani ambayo ndio inaitwa edible oils.
KALRO is a brand. When we sell, we know we're selling the best. Counterfeits are a threat. And that's why we thank God we have institutions like KEPHIS that actually help us in terms of ensuring that we're able to reduce the issues of counterfeits.
Mbegu za KALRO wakati huu zimekuwa na ile tunaweza kusema demand iko juu sana, ni kwa sababu ya ubora wake. Wakulima wamepata ziko na ubora na hawako wanajua mahali wanaweza wakazipata, lakini sasa wakati huu ndio tumekuja na mfumo watuanzishe ile tunaita one stop shop, ambao watakuwa wanakuja wananunua mbegu yoyote ile wanataka na wanaenda wanapanda.
Tuko na aina mbili ambayo ni nzuri sana, kama hybrid hiyo inapandwa sehemu nyingi katika nchi yetu ya Kenya. Hata kwa high altitude inafanya vizuri.
Elsewhere, former U.S. President Donald Trump has appeared in New York.